Kwingineko, maafisa wa usalama wa ATPU wanamzuilia mwanahabari mmoja kwa madai ya kupatikana na guruneti katika gari lake alilokuwa ameegesha katika kanisa la Holy Family Basilica. Mahakama imeamua kwamba mwanahabari Laban Cliff Onserio atasalia rumande chini ya ulinzi wa polisi wa kupambana na ugaidi ATPU hadi Disemba 23 wakati kesi yake itakaposikilizwa.
Mwanahabari huyo alifikishwa katika mahakama ya kesi za kupambana na ugaidi Kahawa Garrison.
Your Honor, the brief circumstances of this matter are that on the 18th of December 2022, at Holy Family Basilica Basement within Nairobi County, the respondent was found in possession of a flashbang training system model stun grenade, Your Honor, as per paragraph A of the notice of motion, was threatening members of the public with an imminent attack while holding the said grenade, Your Honor, which is a flashbang training system model as per paragraph 4 of the supporting affidavit. Your Honor, the respondent was also in possession of a pocket phone model number GA25. He was also in possession of iPhone 14 and iPhone 5. Your Honor, the explosives recovered have been forwarded to the bomb disposal unit.
Inadaiwa kuwa mwanahabari huyo Laban Cliff alikuwa ameegesha gari lake kwenye maegesho ya kanisa la Holy Family Basilica ili kuweza kuhudhuria tamasha lililokuwa katika bustani ya KICC Jumamosi usiku. Inadaiwa aliporejea kwenye maegesho Jumapili asubuhi ilikuwa kulichukua gari lake, ndipo mzozo ulitokea.
The application is thus allowed, but with the modification that he is to be held at ATPU for 3 days. We shall mention this matter on 23rd of December at 12 noon.
Sasa atasalia rumande hadi Disemba tarehe 23 wakati kesi yake itasikizwa katika mahakama hiyo ya kesi za kupambana na ugaidi. Helen Aura, NTV.